Kilikuwa mpaka tukaja kupata sound kama hizo Madee kwenye Hela?
Cha kwanza mi nilienda MJ pale, kama nilikuwa naenda kumwaga mshikaji wangu Daxo.
Oh yeah.
Nilikuwepo nimeenda pale saa 5, lakini by saa 11 nilikuwa nasafiri.
Okay.
Nilikuwa naenda zangu Italy ilikuwa. So wakati niko pale ndo nakuta Daxo sasa anapiga piga hii beat.
Amen.
Mimi wala sikuwa kwamba nimeenda pale kwa ajili ya hiyo beat, lakini wakati anaendelea kuipiga, mimi nika mbona hii beat kama ina sound tofauti na nilizowahi kusikia.
Kabisa.
Kwa hiyo nikamwambia bwana, mimi nasafiri, niwekee basi kwenye WhatsApp niwe naisikiliza tu kwenye gari, kwenye ndege. Kweli akaniwekea, mimi wakati niko angani nikaa nimevaa zile headphones zangu kwa nasikiliza.
Yeah, amen.
Kwa hiyo kadri ninavyoiimba inavyopiga te, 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 yani mimi mwenyewe kama niko najiitikia tu la, lakini sina hata chochote ambacho naweza nikaandika nikafanya. Lakini nimekaa nayo kama wiki mbili wiki tatu hivi, and then nilivyorudi basi nikawa tayari nimeshapata chorus ambayo ndio hiyo la.
La, oh yeah.
Kwa hiyo kilichofuata hapo ni kuandika tu baadhi ya mistari ambayo nayo haikuchukua muda, nafikiri kama masaa matatu manne wimbo ukawa umekamilika. Pia bado nikawa nimeudharau kwa sababu nimeona ni wimbo fulani ambao haukunisumbua kuufanya.
Oh yeah. Cool.
Kwa hiyo nikaachana nao.
Amen.
Nikawa naendelea tu na pilika zingine, nikarekodi wimbo unaitwa Sema ambao nilimshirikisha Nandy.
Yeah.
So watu wote wakawa wanaupenda ule. Sema sema. Watu bwana, akaja siku moja Makochali akasema huu hapa ndo wa kutoka ambao ndo huo hela. Mimi nikawa napingana pingana naye, lakini mwisho wa siku kwa sababu yeye ndo producer, yeye ndo akaanza kumix yule Maksudi, na mimi nilikuwa nina hamu ya kutaka kutoa wimbo kwa kipindi hicho, basi ule wimbo ukatoka.
Yeah.
Ulivyotoka wimbo umeenda, siku ya kwanza, siku ya pili watu waliusema sana. Wimbo gani? Yaani watu wakaukandia kandia, kuna baadhi hadi ya wanamuziki wengine wakajaribu mpaka kuuposti na kusema sijawahi kusikia wimbo mbaya kama huu.
Oh yeah.
Kumbe katika kufanya hivyo sasa watu wote wakahamisha akili wakasikiliza huo wimbo mbaya.
Amen.
Ndio hivyo sasa, ndo hapo hapo ukapata tobo kama kumbe yule jamaa muongo, wimbo kama mkubwa.
Ukapenya. Oh yeah.
Yes.
Kitu gani ambacho unapenda kwenye Hela ukisikia wewe?
Napenda the way watoto wanavyoitikia. Unajua watoto, huyo mwingine kuna watoto wangu, kuna mtoto wangu anaitwa Saida na mwingine anaitwa Fadhila, ni mtoto wa rafiki yangu.
Oh yeah.
So ninavyosikia sauti zao na wenyewe kipindi kile walikuwa wadogo. Kwa kadri sasa hivi wanavyokuwa, kila wakiusikia huo wimbo wanawaambia wenzao shule, mimi huyo, mimi huyo. So nikienda wanaambia baba, hebu waambie eti so mimi nimeitikia ile, naambia ndio wewe.
Yeah, yeah.
So napenda sana hicho.
Oh yeah. Sasa brother, yako mengi sana ambayo yametokea tokea hapa, unajua pia tuna janga la bara nzima, hilo ni bara la Afrika ujue, kuwepo kwa matatizo ambayo yamepatikana pale South Africa, unaona bana, kwa baadhi ya Waafrika wenzetu.
Yes.
Unaona sio kibaya kuona kwa uamuzi ambao ulikuwa umechukua ni uamuzi sahihi kwa sababu ya vitu.
Yes.
Tupate tu historia fupi sana. Madee amewahi kwenda South Africa.
Yeah, mimi nilishakaa South Africa.
Amen.
Nakumbuka kuna wimbo wangu wa kwanza unaitwa, kuna wimbo wangu mmoja unaitwa History. Nilijaribu kuelezea baadhi ya nusu ya story yangu ya maisha.
Historia. Amen.
So nilikaa kule lakini sikukaa kipindi kirefu sana. Nilichoka kwa sababu sikuyaweza yale maisha kule. Nilikaa almost mwezi miwili mitatu hivi nikarudi nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo naijua.
Lakini I'm sure miezi mitatu ulipata picha yani ya kwamba hii jiji, hii mji ukoje, sio?
Yes, naijua vizuri haswa Jozi and Pretoria, naijua vizuri hiyo miji, ugumu wake ulivyo. Ni heri ukae Manzese ukae Tandale kuliko kukaa kule.
Kitu gani ambacho ukipende South Africa wewe?
Ambacho nakipenda, ambacho sikipendi, labda hali ya hewa.
Ukipendi?
Hali ya hewa kuna time inakuwaga yani kama vile uko Iringa, uko Mufindi, yani baridi linakuwa kali sana.
Yeah. Okay, Mbeya Mbeya, moshi moshi muda mwingi sana.
Inakuwa kali sana, lakini vitu vingine vyote nafikiri ni vizuri pia ni vya kujifunza, kwa sababu wenyewe wanasema unaposafiri pia unakuwa uko kwenye elimu. Kwa hiyo vitu vingine nikisema vibaya, nikisema namna gani, nitakuwa nadanganya kwa sababu ndo nimejifunza kupitia hivyo vitu.
Oh yeah.
So hali ya hewa mimi ndo ilikuwa inaniharibu sana, kwa sababu nilikuwa napata sana mafua kwa kila siku, kila siku nakuwa na mafua.
Oh yeah. Hivi faida ya maamuzi ambayo tuliyafanya ya kustopisha kazi zetu South Africa ni ipi?
Yes.
Faida nafikiri itabaki upande wangu mimi, sijajua kama na nyinyi mtakuwa mko na faida kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuguswa.
Kabisa.
Namna yangu ya kuguswa. Yaani mimi kwanza kilichonipelekea mpaka mimi kuandika vile, mimi niko na mdogo wangu yupo kule, yeye yuko Pretoria.
Oh yeah.
Anipigia simu, bro, leo siku ya tatu bwana sijatoka nje, alafu misosi ndani imeshaisha. Alafu wako na mshikaji wao ambaye yeye ni South Africa.
Ah.
Huyu tumemtuma aende kwa, lakini bado tuna wasiwasi naye, kwa hiyo tumefunga milango. Kwa hiyo yani ile ikaniuma sana, yani kwa nini yani Africa the Africa, alafu bado watu wanaleteana mambo ya ubaguzi. So kiupande wangu mimi sikuona kama kutakuwa kuna hasara zozote kwa sababu bado naishi. Mimi nikiwa bado naishi sioni kama kuna hasara. Pale nitakapokuwa sipo kwenye dunia ndo nahisi labda nitakuwa na hasara kwa sababu nitakuwa siwezi tena kutafuta. So kuhusu music, ngoma ambazo nimezistopisha zile, sidhani kama kuna hasara yoyote kwa sababu nimefarijika kuona kwamba na mimi ni kati ya watu ambao wameonyesha namna yao ya kuguswa kuhusu wenzetu ambao wanabaguliwa kule SA. Kwa hiyo sijapata hasara na sitopata hasara. Msimamo wangu nafikiri utabaki tu hivyo hivyo kama ambavyo niliandika.
Very well. AB.
Oh yeah. Mimi bado nilikuwa natafuta kweli hizi ngoma YouTube saizi eh. Jaribu Vuvura sioni hapa. Kuna nyingine alikuwa na
Vuvula huwezi kuiona, nimeshaishusha. Na nyingine tulikuwa tunaipandisha juzi inaitwa Mama Kiroba, ipo kwenye channel yangu yenyewe bado, yani ni mpya.
Haujaipublish, okay.
Bado hatujaifungua, lakini ni kwamba tulikuwa tunataka tui release, lakini nayo
Yaani ni project ambayo haijaenda kabisa.
Hiyo kwa sababu kuna cuts kutoka South Africa, sio?
tumeistopisha. Na yes, tumefanya, yani tumefanya yote tumeifanya South Africa, alifanya Anskana, nilienda na Anskana. Kwa hiyo hiyo nyingine ambayo Vuvula alifanya Adam Juma, hiyo nyingine alifanya Anskana.
Yeah.
Kwa hiyo yani maamuzi ambayo tumejaribu kuyaamua hayatokuwa tena na vipingamizi vingine vyovyote kutoka kwa mtu yoyote kuja kwangu. Ambacho niliandika hapo nimesema mpaka pale ambapo zitakapotoka mamlaka husika, namaanisha viongozi wao wakubwa ambao watajaribu kuliongelea hili swala na hilo neno likawa pendwa kwa Waafrika wote, neno likawa rafiki kwa Waafrika wote, basi nitasema sasa jamani, Kiss Collab chapeni tema maandiko chape.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Deal. Tuzungumzie tuna kazi mpya ya Madee sasa hivi, au sio bwana eh? Yeah. Kuna kati nimeziona mule Maarifa amechukua nafasi naye amekwepo pale, naona bwana Afande.
Afande.
Naona mara kwanza niliona picha kwanza Madee kabla hata kwanza kufikiria kama ni wimbo. Ile ilikuwa inaonyesha kama Madee ameenda kudakwa sehemu. Unajua, tuzungumzie katika uhalisia. Madee mara mwisho kukamatwa ni lini? Tukiachana na movie.
Mara mwisho kukamatwa sasa ndo ile picha ile ambayo umeiona. Ile ilikuwa ni kweli ile nilikamatwa airport ya Dar es Salaam, lakini tukio lilifanyika Kigamboni.
Oh yeah.
Nilikuwa natoka kwenye show Kigamboni. Kwa hiyo nikawa nimekaa hivi kwenye gari yangu, bro mwingine anaendesha, mimi natuma message, wakapita wale watoto wanaopola simu wale na pikipiki.
Yeah.
Wakapola simu wale. Kwa hivyo pola simu sasa, mimi dereva wangu kidogo alikuwa mtundu, akakimbiza gari, tukaigonga ile pikipiki ile. Ushaona bwana, kuigonga ile pikipiki kaanguka. Sasa walikuwa wawili, yule aliyepola simu yeye akakimbia. Kwa yule mwenzie tukawa tumemshika pale chini. Sasa ambacho sisi tulikifanya, tukampiga sana yule dogo, alafu tukampandisha kwenye gari yetu na pikipiki yake, tukarudi naye maskani, yani Manzese, tukaja naye Manzese.
Oh yeah.
So nafikiri hapo ndo sehemu ambayo mimi nilikuwa nimevunja sheria, kwa sababu niliambiwa nilivyoona nimeibiwa, nimeshamkamata mwizi wangu, na maana nilikuwa natakiwa nimfikishe kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo sisi maskani pale tukampiga sana.
Kabisa.
Actually alimpiga, and then mimi sasa asubuhi nilikuwa nasafiri naenda Mwanza. Kwa hiyo mimi nikamwacha pale pale bila kumpeleka kituo cha polisi. Kwa sasa nikaambiwa walipita polisi kwenye doria zao tu, wakamkuta yule dogo pale anagaragara, ni watoto washakimbia.
Oh yeah.
Ushaona bwana vipi, ndo akasema bwana mimi kina Madee wameniteka.
Oh yeah.
Kwa hiyo issue ikawa kwamba dogo anasema yeye katekwa. Basi bwana polisi wakaenda wakamchukua, kaenda naye pale Magomeni, wakamfungulia jarada sijui, then akapelekwa kule Kigamboni ambapo tukio limefanyika.
Yeah, jarada, yeah.
Kwa hiyo kesi ikawa iko kule, kwa hiyo mimi ndo nikawa natafutwa nasubiriwa. Kwa hiyo mimi nimaliza show Mwanza, napanda ndege kesho yake nafika tu airport Dar es Salaam, wazee hawa hapa. Kwa hiyo bwana wewe hivi, na wewe nini jamani?
Wewe umemteka mtu, umempiga, si nini, nikapelekwa Kigamboni kule nikakaa siku 2. Kwa hiyo pale unaona ile picha ile, yani polisi eti walikuwa hawajajihakikishia kama mimi ni mtu ambaye ni raia mwema au namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo pale walikuwa wananipeleka geto kwangu, yani home kwenda kuangalia baadhi ya vitu kama kuna silaha, kuna nini. Yani huyu inawezekana na mabomu. Kwa hiyo pale ndo umenileta pale, ni maskani kwetu nje, kwa hiyo umenileta pale.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Lakini mwisho wa siku ile kesi ilienda mpaka mahakamani, mimi nikashinda kwa sababu baada ya kukaa pale watu wote wakawashajua na ule dogo kumbe wanamjua kama ni mtu wa kupiga piga hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio, kazi itasikika mwisho. I'm sure. Nelly D mwanangu huko lazima ufanye kitu kizuri kwa ajili yetu. Tuongee Madee sana mapokeo pia na nafasi ambayo tumefikia kuhusiana na wimbo wetu ambao tuko nao sasa hivi.
Wache waongee. Mi nafikiri ni kati ya utamaduni wangu ambao najivunia sana.
Amen.
Sidhani kama kuna mwanamuziki mwingine anajivunia utamaduni kama huu ambao niko nao mimi. Nakaa muda mrefu sana. And then natoa wimbo, afu mimi wimbo wangu huwa hauji tu vup vup, hapana. Yaani tunaenda slow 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 slow. Mimi huwa napataga picha tu pale ninapoona comment kutoka kwenu presenters, DJs. Then mkinipigia simu kwamba tunataka tufanye interviews, basi naona kabisa wimbo umefika sehemu nzuri na ndio maana nimekumbukwa.
Nafasi yeah.
So naona mapokeo ni mazuri makubwa, tumefika sehemu ambayo sisi tunataka.
Oh yeah. Hakuna chochote ambacho labda ulikuwa unafikiria tukiachana na nafasi zote ambazo Madee anatoa kwenye kazi za wimbo, au sio? Kuna kitu kingine ambacho Madee anatamani afanye pia?
Kinachohusiana na music au
Anything, chochote kile.
mi bwana, kiukweli mziki ndo sehemu yangu ambayo nimeelekeza fikra zangu, nguvu zangu hapo. Kwa hiyo ukiniuliza swali kama hilo, yani nitatoka tu nje ya mada kwa sababu as a kijana nitataka kuwaza vitu vingi sana, lakini naviweza.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
So naogopaga sana kuanzisha jambo afu nikaliishia kati. Natamani kuwa labda mfanyabiashara mkubwa, natamani
Yeah.
yani natamani vitu vingi, lakini naogopa sana kuja mbele ya mic hapa then nawaambia Watanzania kwa ujumla mimi nataka kuwa kama fulani alafu nikashindwa, sitaki.
Oh yeah. Yeah, afu.
Mimi nataka watu waone tu pup.
Oh yeah. Oh yeah.